Mpaka sasa katika michuano na katika ile qualifying kwa zile timu za Kiafrika, yani goli ambalo limeendelea kuzua gumzo ni goli la Feisal Salum Abdallah, Zanzibar Finest, the greatest of all time, kwa klabu ambayo ni ya Azam ambao wanaendelea kujivunia, lakini pia hata kwa upande wa Zanzibar huku nafikiri inaweza ikasemekana kabisa kwamba mpaka muda huu goli ya Feisal imekuwa katika mjadala mkubwa, na endapo kama kutakuwa na zile tuzo za goli bora, basi tutegemee kwa 100% tuzo inakuja Tanzania, kwamba kwa goli bora bila shaka mpaka muda huu, yani katika magoli yote ambayo tokea michuano hii iweze kuanza vizuri kabisa mwaka 2024, mwaka 2025 kwa qualifying ya michuano ya AFCON, bila shaka mpaka muda huu Feisal Salum Abdallah ameingia katika goli bora, na ikiwa ni maajabu, hakuna aliyetarajia. Bila shaka goli la Feisal Salum Abdallah limeweza kuwafanya na kuwapa morali ya hali ya juu sana. Hamasa imekuwa ni kubwa kwa kijana huyo, kijana mdogo ambaye ameendelea kulifanya mpaka muda huu, na mpaka tunavyoendelea kuzungumza ni kwamba Tanzania imeendelea kuwa katika majivuno makubwa, ikiwa ni ugenini wameweza kujichukulia alama tatu tena za kuwa na uhakika kabisa mpaka muda huu, ikiwa inashikilia nafasi ya kwanza katika kundi, huku akiweza kufuatiwa na Congo DRC, huku Ethiopia akiwa na alama moja, lakini Guinea akiwa hana alama yoyote, huku akiwa nafasi ya nne. Yaani imeweza kuwa ni ukatili wa hali juu, ukatili mkubwa ambao hakuna aliyeamini, hakuna alitarajia kwamba Taifa Stars kwa siku ya leo itaweza kutoboa na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba inang'oa alama tatu. Yote kwa yote, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.